Yes, hii ni kamera ya mwandishi. Langu jina ni Alex Mavindi. Kwa taarifa kede kede za kimichezo, usisahau kubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Hapa ndipo sehemu pekee ambapo utakwenda kupata taarifa za kimichezo hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Siku hii ya leo tumekuandalia taarifa hii hapa.
Bwana, hii ni kamera mwandishi ambayo unatizama kwa sasa. Langu jina ni Alex Mavindi. Sasa nikukumbushe tu kwamba kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili usiwe unapitwa na taarifa yoyote ile inayohusu ama kuhusisha masuala mazima ya kimichezo. Fanya hivyo ili usiwe unapitwa na taarifa ya aina yoyote ile. Sasa leo bwana, siku hii ya leo kamera yetu mwandishi imemulika kunako viunga vya Wekundu Msimbazi, ambapo hapa inakutana na kocha wake mkuu ambaye huyu si mwingine ni kocha Abdelhak Benchikha. Sasa kunani kunako viunga hivyo vya Wekundu wa Msimbazi ambao siku ya Ijumaa ya tarehe 29 walikuwa wakikipiga dhidi ya Al Ahly ya Misri, ambapo bahati isiyokuwa ya kwao wakaweza kufungwa goli 1-0 na timu ya Al Ahly ikaweza kuondoka ndani ya ardhi ya Tanzania ikiwa na pointi 3 za muhimu, huku wakiwasubiria Simba Sports Club kule Cairo kwa ajili ya kumalizana ama kumaliza kibarua chao cha hao wote wawili. Sasa nikukumbushe tu kwamba kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili usiwe unapitwa na taarifa ya aina yoyote ile. Fanya hivyo ili usiwe unapitwa na taarifa ya aina yoyote ile. Sasa kocha Abdelhak Benchikha bwana atuma ujumbe kwa wachezaji wake hao Simba ama wachezaji hao wa Simba Sports Club. Sasa habari kamili ni kwamba pengine mbinu ya kuanza bila ya mshambuliaji halisi kwenye mchezo dhidi ya Al Ahly ilitokana na washambuliaji waliopo ikiwa ni Michael Fredi na Pa Omar Jobe kushindwa kufikia matakwa ya kocha Abdelhak Benchikha. Kocha huyo wakati anaanza majukumu ndani ya Simba aliweka wazi kuwa hakuna mwenye uhakika namba kikosi cha kwanza. Ndio maana kuna wakati Clatous Chota Chama mbali na kutokuwa na nidhamu alikuwa anaanzia benchi. Ikiwa Simba ina malengo ya kufika mbali kimataifa, inapaswa kufanyia kazi mapendekezo ya benchi la ufundi na kutambua kwamba kuwatoa Al Ahly nchini Misri asitafutwe mchawi wakati inajulikana mchawi ndugu. Sasa baada ya kupoteza kwa kufungwa bao 1-0 dhidi ya Al Ahly, kocha wa Simba Sports yani Abdelhak Benchikha aliweka wazi kuwa wanahitaji kuwa na wachezaji wenye uwezo mkubwa licha ya wachezaji wake kujituma. Sasa nikinukuu kile ambacho kocha Abdelhak Benchikha amekisema, wacha nikunukulie moja kwa moja ili uweze kukisikia na kuweza kufahamu kwa undani kwamba kocha huyo mara baada ya kuchezea kichapo aliweza kuambia nini wachezaji wake. Nikinukuu anasema kwamba unaona, kwenye mchezo wetu tumepoteza kwa kufungwa bao 1-0 dhidi ya Al Ahly, lakini wao kwenye benchi walikuwa bado wana wachezaji wenye uwezo, hivyo nasi tuna kazi ya kuwa kwenye ubora. Mwisho wa kumnukuu kocha huyo wa Wekundu wa Msimbazi, yani Simba Sports Club yenye makao yake makuu hapa Kariakoo katika jiji la Mama Kizimkazi Dr. Samia Suluhu Hassan, jiji la kibiashara hili, jiji la Dar es Salaam, ambapo ndipo timu hiyo ni makazi yao makuu ama makao yao makuu. Sasa kocha huyo bwana akaona aweze kuweka wazi kile ambacho kiliwakwamisha na kile ambacho kwa namna moja ama nyingine kiliwafanya ama kilimfanya yeye kuweza kuanza na kuto kuweza kuanza na washambuliaji wakina Omar Jobe, wakina Fredi na wengineo wengi kutoka katika klabu hiyo ya Simba Sports Club. Lakini pia amesema pia asitafutwe mchawi kwa sababu kama unavyojua bwana, timu ya Al Ahly pamoja na kwamba sasa hivi inaonekana namna gani vipi, lakini bado iko vizuri na inafanya vizuri.
Kitu ambacho si rahisi sana kwa Simba Sports kuweza kuvuna pointi 3 pale Cairo, lakini pia wanasema mpira unadunda, lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo waendelee kujipanga, waendelee kujinoa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri katika mashindano hayo ambayo wako timu sasa hivi wako kwenye hatua ya robo fainali kuelekea katika hatua ya nusu fainali, na ngwe ya kwanza ama dakika 90 za kwanza zimemalizika katika Benjamin Mkapa, dimba hilo la Benjamin Mkapa hapa Dar es Salaam, huku Simba Sports ikiachia pointi 3 timu ya Al Ahly. Sasa ni dakika 90 kule mjini Cairo nchini Misri, ambapo Simba Sports Club inatakiwa sasa kuhakikisha kwamba inakwenda kupindua meza ili sasa waweze kufika katika hatua ya nusu fainali. Kumbuka hii ama haya ni mashindano ya mtoano ambapo unacheza kwenu na kwa mwenzio, mara baada ya hapo sasa mshindi ama anayetakiwa kwenda katika hatua nyingine atajulikana. Sasa ili usio unapitwa na taarifa zetu, bonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, na kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu kwa wakati kabisa. Langu jina ni Alex Mavindi, asante na kwaheri.